Mambo vipi mpenzi wa FPL Swahili, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha FPL Swahili kupitia chaneli yako ya Raha Media. Na leo tunakuja na madini kama tulivyokuwa tumesema kwamba tutakuwa tuna madini katika shughuli zetu hizi za FPL. Leo nataka niwaletee madini ambayo yatakuwa ni yale pendwa kwa ajili ya watu ambao wanajiandaa na Game Week 4. Na tukumbuke tu ya kwamba tunapokwenda kwenye Game Week 4 basi tutakuwa na game moja, alafu hapo kuna kama wiki mbili hivi za international break, alafu zinakuja tena Game Week 5, 6 na 7. Kwa hiyo wale ambao tunataka kufanya transfer, tufanye transfer, lakini tukiwa na matarajio ya kwamba kuna international break ambayo inakuja, na hiyo international break inaweza ikaja na injuries. Kwa hiyo tuwe makini sana, tuangalie wachezaji ambao watakuwa either watumiki sana kwenye timu za taifa au hata kama wanatumika sana basi at least kuwe kuna wachezaji wengi katika timu yake ambao wanaweza wakakava nafasi hiyo. Kwa hiyo leo hapa nataka nikuletee wachezaji watano ambao ni Tanzanite unaweza ukawatumia katika game week 4. Mchezaji wa kwanza ambaye ni Tanzanite na inabidi tumwangalie kwa makini sana ni Raheem Sterling. Bwana huyu bwana ni mchezaji ambaye pale Chelsea, kama tunavyoona Chelsea games zinazokuja kidogo ziko vizuri, wanacheza na Nottingham Forest game week 4, game week 5 wanakutana na Bournemouth, lakini game week 6 wanakutana na Aston Villa. Kwa hiyo ni mmoja wa wachezaji ambao tunabidi tumwangalie sana, kwa sababu kwa uchezaji wa timu ya Mauricio Pochettino inaonekana kabisa yeye ni kama vile key player kwenye timu hii. Kwa hiyo tuwe makini sana katika uchaguzi wa wachezaji ambao tunawahitaji. Sterling ni mmoja wa wachezaji wa muhimu ambao tunaweza tukaenda nao. Lakini mchezaji mwingine ambaye ni mzuri na amekuwa akionyesha improvement nzuri ni Matty Cash. Cash pale Aston Villa sasa hivi anatumika kama wingback. Anacheza sana juu kuliko kucheza chini. Kama tunavyoona kocha wao Unai anakuambia kwamba anacheza na watu watatu nyuma, katikati anacheza na watu watano, alafu juu anacheza na watu wawili. Kwa katika hao watano wa katikati basi mmoja ni Matty Cash. Kwa hiyo mashambulizi yanakuwa ni makubwa kuliko defending, ila inatupa nafasi ya kuona kwamba ana uwezo wa kuchukua pointi kama defender, lakini pia ana uwezo wa kutoa attacking returns ambazo ni nzuri kwa wachezaji kama hawa. Anakuwa na pointi nyingi sana kama anapata attacking return, kwa sababu game iliyopita amepata point 17 kwa sababu alitia goli 2. Kwa hiyo kama angepata na clean sheet, ina maana tungekuwa tunaongelea 20 something hapo, either 22, 24, lolote lingewezekana. Kwa hiyo Matty Cash ni mmoja wa wachezaji ambao ni wa kuwaangalia na unaweza ukamtumia katika game week 4 inayokuja. Na kwa wale ambao walikuwa hawajampata Maddison mpaka sasa, James Maddison, basi huu ni wakati sahihi wa wewe kuweza kumchukua mchezaji huyu na kumweka katika timu yako, kwa sababu ana game mbili nzuri zinazokuja. Anacheza na Burnley, lakini ana game nyingine anacheza na Sheffield United. Sheffield bado hawajajipata mpaka sasa, Burnley nao pia bado hawajajipata. Kwa hiyo ni timu ambazo kwa uchezaji wa Tottenham tunaona kabisa atatakata ni mchezaji ambaye akiwa na mpira basi anakuwa na impact kubwa kuliko anapokuwa hana mpira. Kwa hiyo Maddison ni mmoja wa wachezaji ambao ni wazuri sana na unaweza ukawatumia katika timu yako. Mchezaji mwingine ambaye ni mzuri mpaka sasa ni huyu ndiye mchezaji ambaye ametupia katika kila game. Ana magoli matatu kama alivyo Haaland, lakini yeye utofauti wake ni kwamba katupia katika game zote alizocheza. Kacheza game ya kwanza na Arsenal katupia goli, kacheza game ya pili na Sheffield katupia goli, kacheza game ya tatu na Man United pia katupia goli. Kwa hiyo mpaka sasa anaonyesha ni mchezaji ambaye haogopi kufunga, hawaogopi mabeki.
Kwa hiyo tunaweza tukamtumia. Kama tunakumbuka miaka miwili au mmoja uliopita, Michael Antonio alikuwa ni mmoja wa mastriker ambao hachagui game ya kutupia. Kwa hiyo akawa yeye kila game ana uwezo wa kutupia vizuri. Kwa hiyo Awoniyi naye tunaona kidogo analeta dalili hizo, na kama tunavyoona bado ana game ngumu, lakini ameonyesha katika game ngumu za mwanzo kama game ya Arsenal na game ya Man United kwamba anatupia. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea pale atakapokutana na Chelsea, lakini pia na Burnley, japo game ya sita ni ngumu kidogo, wanakutana na Man City, ila lolote linawezekana katika mpira, na Awoniyi anaonyesha yeye ni mmoja ya watu ambao wanafanya vizuri zaidi. Mchezaji mwingine ni Jarrod Bowen. Huyu ni midfield pale West Ham, na tumeona kabisa akiwa anatumika vizuri sana na gemu hizi za mwanzo ameweza kupata pointi nyingi kwa sababu ya uchezaji wa West Ham. Wanakabia chini, lakini wanapopata nafasi wanaenda kushambulia mashambulizi ambayo ni hatari. Huyu bana ana gemu ngumu sana baada ya gemu ya 4. Kwa hiyo kama wewe una timu ambayo una uwezo wa kumweka nje labda game wiki moja, basi ni vizuri, lakini kwa uchezaji wao anaweza pia akakupa matokeo hata kama kwenye game ambazo zinaweza zikawa ni ngumu, kwa sababu moja ya game ambayo tulikuwa tunaamini itakuwa ni ngumu sana kwa West Ham ilikuwa ni game ya Brighton, lakini katika game ya Brighton ameondoka na point 12. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunatakiwa tulitambue na tujue kabisa kwamba huyu ni mchezaji ambaye ni hatari. Wakati wowote anaweza akakupa matokeo yoyote. Hao ni wachezaji watano ambao ni Tanzanite katika game week 4. Ni wachezaji ambao tunaweza tukawatumia. Kama nilivyokuambia, tuna Bowen, tuna Raheem Sterling, tuna James Maddison, tuna Awoniyi pamoja na Matty Cash. Hawa ni wachezaji ambao tumewazungumzia katika Tanzanite katika kipengele hiki cha madini. Lakini pia tuna wachezaji ambao wenyewe ni siso, yani sio wachezaji wa kuwakimbilia, ijapokuwa wanakuwa wanapata pointi nyingi, wako kwenye fomu nzuri mpaka sasa, lakini bado ni wachezaji ambao wakati wowote wanaweza wakakutenda. Unaweza ukawa nao, sisi wabishi tunaendelea kuwa nao, na nyie ambao mnaona kwamba mnaweza mkawa nao, basi ni vizuri unaweza ukawa naye. Moja ya wachezaji hao ni Rodrigo. Bana, huyu nyie ni mchezaji ambaye ni midfield pale Man City, lakini ni midfield ya chini. Tumeona game ya kwanza alipata point 13, game ya pili akachukua point 3, lakini game ya tatu amechukua point 10. Mpaka sasa fomu yake ni nzuri sana na point 26 katika game 3. Kwa hiyo katika watu ambao watu wanaweza wakawa wanawakimbilia kwa haraka zaidi, basi huyu ni mmoja wa wachezaji ambao watu wanaweza wakawakimbilia kwa haraka sana, lakini hakuna guarantee ya kwamba atakupa point kila wiki. Ijapokuwa pia kuna wachezaji wengine ambao tunakuwa tunatamani watupe point na hawatupi, lakini yeye ni mmoja wa wachezaji ambao kupatia point katika timu yako inachukua muda sana. Kwa hiyo tunaweza tukaenda naye kwa ubishi, lakini ni mmoja wa wachezaji ambao tunaweza tukawakimbilia lakini wasitupe matokeo mazuri. Mchezaji mwingine ambaye tunaweza tukamtoa katika mipango yetu kwenye game week 4 ni Eddie Nketiah. Nketiah bana katupia game iliyopita, kaondoka na pointi 5, na game zote za mwanzo amekuwa akipata matokeo kidogo mazuri. Kachukua pointi 8 game ya Nottingham Forest, kachukua pointi 5 katika game ya Crystal Palace, kachukua pointi 5 katika game ya Fulham. Lakini game zinazokuja ana uwezo wa kupata nafasi, ijapokuwa Gabriel Jesus amesharudi katika timu, alikuwa majeruhi, amesharudi. Kwa hiyo ukiwachukua hawa wachezaji katika mzani, tunaona kabisa kocha wao anapenda sana Mikel Arteta anapenda sana kumtumia Gabriel Jesus kuliko Edward Nketiah. Kwa Nketiah anaweza akatokea benchi akakupa point kama game iliyopita, lakini pia kama atacheza vizuri Gabriel Jesus, basi kuna uwezekano mkubwa asicheze Nketiah. Kwa hiyo ni mmoja wa wachezaji ambao tunaweza tukawa tunawapenda na wakawa na matokeo mazuri kwa sasa, lakini wakawa hawako katika mipango ya mwalimu na wakatupa matokeo ambayo sio Mazuri katika vikosi vyetu. Mchezaji mwingine ambaye tunatakiwa tusimkimbilie sana ni huyu mchezaji wa Liverpool Diogo Jota. Yeye ni mchezaji ambaye hapati nafasi kama tunavyotarajia. Anacheza na kuna game ambazo akicheza anapata pointi nzuri, lakini bado hana nafasi ile kwamba huyu bwana ni mchezaji ambaye hawezi kukosa katika kikosi. Kwa hiyo tunapenda kuwa na wachezaji ambao wanapata minutes nyingi katika timu zetu. Kwa hiyo tukipata wachezaji ambao wanaingia na kukupa pointi moja, kidogo inakuwa ni changamoto. Na kama tulivyoona Klopp anabadilika sana hasa katika wachezaji wale wa juu. Na wachezaji ambao tumeona sasa hivi hawabadiliki sana ni Mohamed Salah pamoja na Luis Diaz. Kwa hiyo maybe unaweza ukainvest kwa wachezaji hao. Lakini kwa Diogo Jota anaonekana ni mchezaji ambaye hapewi sana nafasi. Ijapokuwa akipewa nafasi huwa anafanya vizuri, lakini hatutaki kuwa na wachezaji ambao tunabahatisha kuwa nao katika timu zetu. Mchezaji mwingine ambaye tunabidi tuangalie, tusimkimbilie kwa haraka, tunaweza tukamkimbilia lakini akawa hatupi matokeo ambayo yakawa ni mazuri, ni Phil Foden. Phil Foden bana, katika uchezaji anacheza vizuri sana. Lakini inaonekana Guardiola bado hajataka kumtumia vizuri huyu mchezaji. Sasa inakuwa ni ngumu sana kwetu sisi mameneja wa FPL kuweza kumtumia kwa sababu kama game ya Newcastle Foden alitakata sana, aliupiga mwingi, lakini game iliyofuata, game ambayo walicheza na Sheffield, Foden akaanzia nje, japokuwa amekuja kuingia kaondoka na assist pale, lakini kaanzia nje, kitu ambacho sisi wapenzi wa FPL huwa hatupendi kukiona kwa wachezaji wetu. Kwa hiyo ni vema tukasubiri kuona Pepe anataka kufanya nini kwa mchezaji huyu kabla hatuja invest na kumweka katika timu yetu, kwani tunaweza tukamweka na bado akawa hatupi point ambazo tulikuwa tunazitarajia kuweza kuzipata kutoka kwake. Kwa hiyo Phil Foden pia ni mchezaji ambaye inabidi tumwangalie sana katika maamuzi ambayo tunataka kuyafanya. Mchezaji mwingine ambaye inabidi watu wawe makini naye katika uchaguzi wao ni Digne. Huyu bwana ni Lucas Digne pale Aston Villa. Huyu bwana yeye ni fullback ambaye wakati wowote anakutenda kitu kizito. Yeye bana anaweza kama game zilizopita akachukua pointi nzuri, kachukua pointi 10, kachukua pointi 5. Kwa hiyo kwa watu ambao wanakuwa wanaangalia game kama hizi ni rahisi sana kuingia mkenge na kumchukua Lucas Digne. Lakini mara nyingi sana amekuwa akichukua kadi ya njano. Yaani game ikiisha kama wanashambuliwa shambuliwa, yani kutokukosa kadi yeye kwake kidogo inakuwa kama vile hajaridhika. Kwa hiyo ni vema tukamsubiria kuangalia uchezaji wake au tusimtumie kabisa, kwa sababu ni mchezaji ambaye unaweza ukamtumia na akakutenda wakati wowote. Na mtu akipata kadi ya njano mara ya kwanza, mara ya pili anaweza akachukua nyekundu. Sasa akishachukua umeme pale tena wewe kwako inakuwa ni hasara. Kwa hiyo huyu ni mmoja wa wachezaji ambao hatutakiwi kumkurupukia sana kwa muda huu. Na hao ndio wachezaji watano ambao hutakiwi kwenda nao katika game week 4, kwani wanaweza wakakutenda wakati wowote. Na wachezaji hao akiwemo Rodrigo midfield pale Man City, Edward Nketiah ni striker pale Arsenal, lakini Diogo Jota tumeona hapati na minutes za kutosha pale Liverpool. Phil Foden anaanzia nje mara nyingi kuliko kuanzia ndani, lakini pia Lucas Digne ambaye pia na yeye ni mchezaji ambaye anachukua point lakini wakati wowote anaweza akakutenda. Kwa hiyo isije ikawa ndio game week ambayo unamchukua na akaenda kukutenda. Na kama tunavyojua game week 4 Aston Villa wanacheza na Liverpool. Kwa hiyo tuwe makini sana katika machaguzi tunayoyafanya. Mpaka kipindi kijacho, ulikuwa nami Ramadhani Mwanana. Na mwezi Agosti kuanzia next week tutakupatia mdhamini wetu rasmi ambaye tutakwenda naye na tutakuja na yale ambayo anataka kutupatia katika mwezi wa 9. Jiandae sana na game week 4 ili Mwezi unaokuja Septemba, basi wewe nawe uwe ni moja ya watu ambao watachukua zawadi katika kipindi chako cha FPL Swahili, kwani umeona waliotangulia wameweza kuchukua zawadi kwa uzuri kabisa. Mpaka kipindi kijacho tukutane tena katika kipindi ambacho kitafuata. Ulikuwa nami Ramadhani Mwanana, nikwambie bye bye.